Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin. Salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Hadhirin watukufu tuliohudhuria tukiongozwa na baba yetu mlezi wa roho zetu Sheikh Mahmud bin Sheikh Anuruddin Al-Hussein, lakini mlezi wetu Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago na mashekhe wote na mzee Likonda na wengine wote mliokuwepo hapa, bila kumsahau shemeji yangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo kwenye hauli na walillahi alhamdu, hatufanyi haya kwa kuwaonyesha watu au kuyafanya kwa ligi. Ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi ni ulimwengu wa mabishano. Mara nyingi nia zetu huwa zikapondoka kutokana na upepo uvumao katika mazingira tunayoishi, upelekea pia tukafanya baadhi ya mambo yenye sura za kheri kama hivi, lakini kwa kuwaonyesha kwamba mkisema msiseme, sie tutafanya. Sisi tumekaa hapa kwa kutekeleza wajibu wetu. Niwapongeze familia kwa kuuona na kuugundua wajibu huu na kuutekeleza. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Maneno kuhusiana na hilo ni haya yaliyosemwa na shekhe wetu mkubwa Shekhe Musa. Mwenyezi Mungu amzidishie elimu. Hayana haja ya kuongezwa. Yangu mimi sijui ndio inaitwa taaliki, eh? Taaliki. Mwenyezi Mungu ametulazimisha kumuomba. Ili kwanza lijulikane. Dua kwetu sisi ni wajibu, sio ikitokea. Asiyekaa akamuomba Mungu ndani ya siku masaa 24 anapata dhambi. Hilo ndo langu. Masaa 24 yamepita, unafanya mambo yako, hujanyanyua mikono, rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari, zile ushapata dhambi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati rabbihim sayadkhuluna jahannama dakhirin. Aya iko wazi kabisa, naswan sarihan, sio nafsi ya kupambanya pambanya. Mungu anasema niombeni nitawajibu. Wal amru yaktadhi alwujube. Sisi tuko kwenye madarasa ya chini chini huko, hatujafikia viwango vya juu. Nasema amri ina hukumu wajibu. Mungu anasema niombeni nitawajibu. Wale ambao yastakbiruna an ibadati rabbihim, wanachuoni wote wamefasiri yastakbiruna an ibadati rabbihim ay yastakbiruna an duai rabbihim, wale ambao wanaleta kiburi, hawataki tena kumuomba Mola wao mlezi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawa wataingia motoni hali ya kudhalilishwa. Mwenyezi Mungu atukinge na hilo. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu. Na hapa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema niombeni nini. Waqala rabbukum Uduuni, kasema niombeni. Hakusema niombeni chai, niombeni viwembe, niombeni kofia, niombeni vijora. Waqala rabbukum, manake omba chochote, ili mradi tu wewe uangalie maslahi yako na tani utakachomuomba Mungu kisiwe kinamuudhi. Kiombe kile ambacho Mungu kinamridhisha na kina kheri na wewe. Muombe Mungu kile ambacho ndani yake kuna radhi zake na ambacho Mwenyezi Mungu kwako wewe kakifanya hicho kitu ni kheri. Basi hakutajwa wa kuombwa hapa, kwa maana hiyo vinaingia vyote kama tunavyoambiwa madarasani. Ndio maana sisi tukimaliza kusoma Qur'ani, tukaleta dhikiri zetu, tukaleta vya kuleta, tukalishana mpunga, Mwisho tunaomba. Hatuiachi ile Qur'ani hivi hivi. Maana wao wanakuja hao wasiotaka mambo haya wanatizama vidosari vidosari. Uislamu kifua chake ni kipana, hautizame vitu viduchu viduchu kwamba mnasoma Qur'ani alafu mnapiga kofi ndio nini? Basi ukiwa akili yako nyepesi nayo hii nayo imekaa vibaya, yani unalitizama lile kofi. Au anakuja na neno lina sura nzuri, Qur'ani kidogo tu. Alikwambia Qur'ani inasoma wingi nani? Faqra ma tayassar min alquran. Qur'ani inasoma kidogo, kuzingatiwa ndio sana. Afala yatadabbaruna alquran yote, lakini kwenye kusoma faqra ma tayassar, ye bwana we soma kiduchu, inna a'tainaka, ukapiga kofi ndio ushasoma Qur'ani. Fanya mchezo na Qur'ani. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum, ndio hivyo. Kwa hiyo tusome kidogo, tusome nyingi, wenyewe tumeamua, sawa. Lakini kikubwa hapa ni kutekeleza amri ya Allah. Tukimaliza kwa hiyo kusoma Qur'ani ndogo, Qur'ani kubwa na vingine vyote tutakavyoviingiza hapo ndani, mwisho tunaomba Allahumma athibna, no dua, Allahumma athibna bimahdhi fadlika wajudika wa karamika ala ma qara'nahu min alqur'ani alazim. Ndio hapo Mungu tupe thawabu, tunaomba sisi thawabu kwanza kwa hiki tulichokifanya katika kusoma Qur'ani na kuleta tasbihi na tahalili wal adhkar wa kisha tuna, kwa sababu sio wachoyo, tunazipitisha kwa mtume wa ausil thawaba ma qaranahu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio peke yake, wa alihi wa ashabihi. Alafu tunajaza watu wengi kwa mashaikhina wa muallimina wa sijui wa dhawil huquqi alaina wa man awsana bidua, mpaka mwisho tunamtaka tunaomtaka, alafu yule man qasadnahu tunataja jina lake, basi hatakiwa 9,000 we taja tu, wala hakuna wasiwasi. Qur'ani namna zake mbili. Kuna mafuhumu tunayapata kwenye Qur'ani binafsi sarihi, kwa nafsi ya wazi wazi kabisa. Wa ahalla Allahu albai'a wa harrama, hapa hamna mjadala. Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Usiweze lete maneno mengi, lakini riba sijui huku ni nafsun sarih ala tahrimi riba. Lakini kuna nafsi na mafuhumu mengine twayapata kwenye Qur'ani, wanasema bil isharati watalmihi. Soma mzee, bil kwa ishara ishara hivi, watalmihi, na kwa maelekezo ya mbali twajua hapa kuna hauli hapa. Ndio hiyo waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ndio hauli. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, ndio khitma. Waqala rabbukum ud'uni na chochote kinachohusiana na dua, ishara wa talmihi, aya ndio hiyo hiyo, kwa sababu Mungu anatulazimisha tumuombe. Kwa hiyo niseme ule mpango wa kukaa, siku zinakwenda, miaka inapita, hakuna siku umekaa ukamkusudia mzee wako, unapata dhambi, unapata dhambi mwaka mzima hujasema Allahumma fili Sheikh Alhadi, unazunguka zunguka tu, na tena ndio ukiitwa shehe wa mkoa unacharuka, unaharibu, unaharibu. Hilo nalo tunalipata wapi? Sehemu ndogo tu, wala inaje usome Madina juu ya magorofa, sehemu ndogo tu. Maana hii kusoma Madina sasa tunabamizwa. Shekhe Kitabu tunavyosoma vyote huku, Bulughul Marami imetungwa Maramba, Bulughul Marami imetungwa si huko huko, hiyo Umda huko huko, hiyo Arruhu tulisoma hapa huko huko. Vitabu vyote vinavyokuja huku vichache tu ndo tumevitunga mashaka zetu huko, si Muntakhaba sijui nini na nini na nini, lakini vimetungwa huko huko. Wale wamevipatia kule kule, sisi vimetujia huku huku. Kwa hiyo masala umesoma wapi wala sio neno, umesoma nini ndo muhimu. Si inaeleweka vizuri? Kuna watu mpaka sasa hivi huko atasoma Shadhili hatosheki, atakaa kwa Sheikh Yusuf hapo Ahbabi hatosheki, mpaka naye aende huko. Wewe vya huko viko huku. Juzi nimeambia vijana wangu fulani, bwana sisi lazima tena tunataka twende Tamta. Nikamwambia mshaharibu. Tamta nimeileta huku nayo. Ile Tamta nimekaa kule miaka kadhaa, ile salaba nayo huku ndio mimi nimeenda kuichukua. Ni lazimu mimi uipate Tamta.
Allahumma salli sallim ala balekale ya Rasulullah.
Ndio ukweli. Sasa nimesema ukikaa mwaka mzima hujamkumbuka mzee wako unapata dhambi. Tumeiona wapi kwenye Qur'an? Haina haja ya kwenda Madina. Hapa Mungu anasema wala tansawul fadla, usisahau mazuri mabora mliofanyiana. Mzee kakuzaa, kakulea, umemkosesha usingizi ulipoumwa, amekulipia school fees, amekwenda huku na huku, na wakati yeye anatembea huku anabeba mizigo, anafanyaje hali ili ule wewe. Fadhila hizi unazisahau kwa dua tu, utakumbuka nini? Yani hata siku moja kukaa kusema, mzee alinihangaikia yule, Mungu mtengezee mambo yake huko alipo. Hili pia unataka lazima mtume kafanya. She, mtume kafanya sana zaidi ya hayo. Sana, hakuwasahau wazee wake hata kama hawakumlea hivyo. Rudia katika zitabu uone namna gani mtume alikuwa anaambia kuhusiana na wazee wake. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Ndugu zetu waliofanya jambo hili, Mwenyezi Mungu awajalie, wasiache kama alivyosema Sheikh Musa, utaratibu huu ni jambo la lazima. Likiondoka ndani ya nyumba, familia inaanza ukorofi. Nyumba nyingi zinavurugika kwa sababu watu hawakumbuki wazee wao. Na huu ugumu wa maisha huu hauletwi na awamu na mabadilishano ya serikali za mitaa wala wabunge wala marais, waje watakao kuja, lakini unaletwa ugumu kwa sababu wazee tumewasahau. Hicho ndio kikubwa. Baada ya kusema haya, nadhani na mimi nitakuwa nimetekeleza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Lakini nikuombe ruhusa Sheikh Yusufu na Bwana Likonda, mimi na hitima nyingine. Tulifiwa na mama yetu siku chache zilizopita kule Temeke, na leo ndio takhtimu yake. Kwa hiyo mkinipa ruhusa itakuwa nimekubali, mkiniambia baki nitabaki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.